Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Asalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji wa HightextraSports. Leo tukiwa kwenye dawati letu la michezo ukiwa na mwanamichezo wako hapa, namba 10 asiyokabwa aka mshambuliaji hatari zaidi hapa Tanzania, nikiwa nawakilisha upande wa Lexon HAMD_1 kabisa, ndio jina langu hapa Hamad Mohamed. Habari yenyewe unaoanza nayo, kuna habari inasema kwamba timu ya Simba Sports Club mechi tatu za mwanzo, ni kwamba mechi tatu za mwanzo za Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2019 2020. Mechi ya kwanza itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 8 2019 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni, itaanza na JKT Tanzania. Mechi ya pili itakuwa ni Mtibwa Sugar tarehe 17 ya mwezi wa 9 2019 uwanja wa Uhuru Dar es Salaam saa 10 jioni. Mechi ya tatu itakuwa ni Lipuli FC dhidi ya timu ya Simba Sports Club tarehe 22 mwezi wa 9 2019, uwanja itakuwa ni Uhuru Dar es Salaam majira ya saa 10 jioni. Unadhani kwamba timu ya Simba walikuwa wameshazoea 3G, yani kwa msimu uliopita kuna baadhi ya mechi mfululizo walikuwa wanafunga magoli matatu matatu. Je, wataanza na spidi hiyo baada ya kuwa wamefanya usajili mkubwa kwa msimu huu wa 2019 2020? Lakini bado pia na habari nyingine ndani lakini ya Tanzania ni kwamba Toto Chan qualification 2020 Central Eastern Zone, yani ukimaanisha ile michuano ya CHAN, ile michuano ya CHAN ambayo itakutanisha timu za Afrika Mashariki, lakini wale wachezaji wanaocheza ligi za ndani, ambayo itakutanisha timu ya Taifa Stars, timu ya Tanzania, lakini bado pia na timu ya Harambee Stars kutokea Kenya. Itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 7 2019. Wanasema remind siku 16, yani bado siku 16 tu michuano hiyo ianze, michuano ya CHAN ya wale wachezaji wanaocheza ligi za ndani. Kwa hiyo hatutategemea kumuona Samatta na Simon Msuva, lakini bado pia kwa Kenya hatutategemea kumuona Victor Wanyama, tutategemea kuona wakina Ibrahimu Ajib, lakini bado pia na wale wachezaji ambao bado wanacheza ligi za ndani ya huko Kenya. Unadhani ni timu gani itaibuka kidedea baada ya timu ya Taifa Stars kuwa imefungwa katika kombe la mataifa Afrika, nikimaanisha AFCON 2019, mashindano ambayo yalikuwa yakiendelea huko nchini Misri kwa kufungwa magoli kadhaa, nadhani kama unavyofahamu. Je, Taifa Stars wataweza kulipiza kisasi kufunga timu ya Harambee Stars ya huko nchini Kenya? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment and comment section. Wanasubiri kocha aje alete mipango sahihi ya kikosi ambacho kitaanza vizuri rasmi mazoezi kwa msimu huu wa 2019 2020. Lakini bado pia anasema na waona wa Brazil watatu viungo bora Afrika Mashariki, msimu mpya utakuwa mzuri sana. Tunaye Kahata kiungo bora Kenya, tunaye Mkude kiungo bora Tanzania, Shiboub kiungo bora Sudani. Hivi wale jamaa watapita wapi? Labda wapae. Hebu jaribu kuvuta picha Triple C, fikiri vizuri za hama la ajibu hui. Tunaye Kagere Boko hapo hujamfikiria kanda, anakwambia ni balaa. Usisahau surprise yetu, nasikia ishasinya huko, ila usimwambie mtu kwa kuwa nishasema ni surprise. Surprise unadhani ni nani? Mimi nakusanulia surprise ni mchezaji huyo Walter Bwalya ndiye surprise, japo hawataki kusema, ila leo Hightech TZ tunakujulisha mapema kwamba muda wowote yeye asha sign, kilichobaki ni kutambulishwa kwenye akaunti yao mida ya saa 7, sio kesho wala sio kesho kutwa, muda wowote mchezaji huyo anatua Tanzania. Lakini bado pia turudi upande wa kujilinda, bado naendelea na pale pale hiyo posti, ni kwamba bado turudi kwenye upande wa kujilinda. Hapa utakutana na walinzi wakali zaidi Babrai, yani tunaye Mzimbwe Jeala, yupo Nyoni, yupo Blaga, Trahor, Wawa kubwa makatili Di Sultan, yupo Sopa Mripiri, tunaye Shomari Kapombe. Walai kupita hii defense line, labda wapite wakiwa maiti au wakiwa dash dash, maana maiti akabu. Lakini bado pia nikiendelea na habari hiyo hiyo ambayo ni posti moja kali ambayo imepostiwa na moja ya akaunti za Simba, wanasema kwamba golini sasa ndo balaa, anza na Manula, anza na Kakolanya, lakini bado pia na Salim, wote hawa ni fresh tu, wana sifa za kuwa kipa namba 1 kwenye timu ya taifa Afrika Mashariki, wanapata matokeo. Hivi kuna watu wanajisahaulisha, bado tunaye Ndemla, Mzamiru, Rashid Juma, Walker, lakini bado pia na wengine kibao ambao ni mastaa wa kufa mtu. Yaani safari hii timu nyingine kubeba kombe sio rahisi, labda wajiongeze waliibe. Yaani hii akaunti inasema kwamba njia pekee ya kutua kombe mbele ya Simba labda ufanyeje? Uliibe. Sio kauli yangu, nadhani ni maandishi hapo yameandikwa na moja ya akaunti za Simba Sports Club, na maandishi yao nitakuwekea uone kwamba sisi tunakuletea habari za ukweli na hakika.
Na wachezaji hao kama inavyoonekana. Lakini bado pia nikiendelea na habari nyingine ni kwamba mchezaji ambaye alikuwa anatumikia timu ya Yanga Sports Club Gadiel Michael aamua kuandikia ujumbe mzito timu ya Yanga Sports Club au wale wote ambao wanamlaumu. Hakika ujumbe huu ukiusikiliza utaumia, utafurahi, lakini bado pia utajenga fikra ya kwa nini wachezaji wengi wanacheza mpira lakini bado pia wanahama timu moja kwenda nyingine. Sio maneno yangu bali ni maneno ya Gadiel Michael. Huenda ukajua ukweli baada ya kusomea posti hii. Gadiel Michael ameposti moja katika mitandao yake ya kijamii na kuandika ujumbe huu baada ya kuweka posti ya kuihaga Yanga na kuitakia bye bye. Ameweka ujumbe huu unaosomeka hivi: wakati mwingine mtu unalazimika kufanya maamuzi yako peke yako kwa sababu unayewajibika na maisha yako mwisho wa siku ni mtu mwenyewe. Mpira ndiyo kazi yangu ya kimaisha. Maamuzi ninayoyafanya yalikuwa ni muhimu sasa kwa maslahi yangu na familia yangu. Nimemuomba radhi aliyekuwa meneja wangu Jemedari Saidi Kazumare kutokana na sintofahamu iliyotokea kwa kutomshirikisha nikiamini asingekubali nihame mtaa. Nililazimika kufanya maamuzi magumu na maslahi mapana yangu mwenyewe na familia yangu. Kikubwa ni kwamba mpira ni familia moja, bado tuko kwenye familia. Hatuna chuki, maisha yaendelee. Ninawashukuru wanayanga wote kwa ushirikiano mlionipatia. Nilikuwa na furaha sana kwao. Pia ninawashukuru viongozi wa Yanga chini ya mzee Msora. Mimi pia ni mwanadamu kiumbe dhaifu, maana aliyekamilika ni Mola wetu pekee. Naomba radhi sana. Huyo ni Gadiel Michael. Sometime ukiona nimekosea kwenye kusoma hapo, najaribu kusoma nikuweke sawa, nisikuletee kitu ambacho nimetoa kichwani, ila nakuwekea kitu ambacho tayari kimeandikwa. Hiyo ndio ujumbe aliotoa Gadiel Michael. Hakika unasikitisha, unafundisha, lakini bado pia unaelimisha pia. Yaani usije ukatoka kwenye timu fulani afu ukatoka unawasema vibaya. Jaribu kuwasema mazuri ili wakuombee. Huenda mpira waga unabadilika muda wote, unaweza ukarudi alafu ukajutia yale maneno uliyosema mwanzo. Hayo ndio ya Gadiel Michael. Tukiendelea bado pia na habari nyingine za michezo, huku tukiwa tunaangalia timu lakini hii sasa hivi ni nje kidogo, nje ya Tanzania, nikimaanisha timu ya Barcelona wanaonyesha viungo hatari, viungo watano. Unadhani ni nani ataanza uwanjani? Na safari inasema hivi, safu ya kiungo FC Barcelona msimu ujao, nani aanze, nani akae bench? Drop comment yako chini hapo kwenye upande wa comment, I mean comment section. Lakini bado pia habari nyingine ndani na nje ya Tanzania leo nakuletea kidogo nyingine ambayo ni nje kidogo ya Tanzania, ni kwamba anamuonyesha kocha mpya wa timu ya Manchester United. Lakini bado pia yeye amesema hivi, kama nilivyosema awali, hatupo tayari kumuuza mchezaji yoyote msimu huu. Huku wenyewe timu ya Manchester United wakiendelea kununua wachezaji wapya, lakini wao hawatauza mchezaji yoyote. Kauli hii unaifafanuaje? Ni wewe mwenyewe, unaweza ukacheza na uwanja wa comment, I mean comment section. Habari nyingine lakini bado pia ni ndani ya Tanzania ni kwamba mshambuliaji Eric Msagati amejiunga na Polisi Tanzania kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea Yanga. Msagati alionyesha uwezo mkubwa alipokuwa katika mashindano ya U20 yaliyomalizika hivi karibuni, kwamba U20 ni under 20 years old, kwamba wale wachezaji wenye umri chini ya miaka 20. Tayari mchezaji huyo amejiunga na Polisi Tanzania. Hizo ndo habari za ndani kidogo ya Tanzania. Nje kidogo ya Tanzania wanaonyesha uzi mpya wa mwaka 2019 2020 wa Brazil, lakini bado pia wanaonyesha uzi wa mwaka 1979, yani jezi iliyokuwa ikitumika miaka hiyo ya 1979, lakini bado pia na jezi ya mwaka huu 2019, jezi ya timu ya Barcelona. Bado pia nikiwaona wale nyota wa Yanga Sports Club wakiwa wanaendelea na mazoezi, nadhani utamtag unaomjua. Kati ya hao wachezaji wa Yanga Sports Club ni yupo unaomjua? Mtag kwenye upande wa comments. Ndio sehemu yako kidogo ya kujidai. Lakini bado pia nikimwangalia Sibomana Patrick Papi akiwa na Paul Boxer na wao wakiwa kule Morogoro kwenye mazoezi. Hawa ndio wachezaji wa Yanga Sports Club wa msimu huu wa 2019 2020. Habari nje kidogo ya Tanzania ni kwamba mshambuliaji wa Liverpool Divock Origi ametangaza mkataba wa muda mrefu kuendelea na kutumikia timu hiyo ya Liverpool. Mkataba mrefu kidogo kuendelea kutumikia timu hiyo. Huku pia nikitazama mechi za jana za Kombe la Mataifa Afrika nikimaanisha AFCON 2019 ni kwamba Senegal waliibuka kidedea kwa kuifunga timu ya Benin goli 1-0 baada ya kupata goli kwa mchezaji wao pekee Gueye. Habari picha kama inavyoonekana hapo. Bado pia wanasema rasmi Juventus wameanza maandalizi ya msimu mpya wa 2019 2020. Habari picha kama hapo inavyoonekana, wachezaji wa Juventus wakiwa wanajiandaa kwa msimu huu wa 2019 2020. Nikirudi Tanzania kidogo kwa habari za michezo, wanasema Didan aliyekuwa goalkeeper wa Liverpool FC Mohamed Yusuf amejiunga na Polisi Tanzania kwa mkataba wa mwaka mmoja. Sasa habari hili ambayo nilikuwa nimekusubirisha, nimekuwekea pending hapo awali, ni kwamba inamhusu Niyonzima. Wanasema deal done. Aliyekuwa kiungo wa klabu ya Simba Sports Club Haruna Niyonzima amesaini mkataba wa mwaka mmoja kutumikia timu ya AS Kigali ya Rwanda. Bye bye, Niyonzima ameiaga Simba rasmi, anakujiunga na timu ya AS Kigali Rwanda kwa mkataba wa mwaka mmoja. Habari picha kama inavyoonekana. Niyonzima ni mchezaji ambaye atakumbukwa daima kwa Tanzania kwa misimu hizi ambazo alichezea timu ya Yanga Sports Club, lakini pia na timu ya Simba Sports Club. Bye bye, huenda asirudi Tanzania tena, maana safari ndio hiyo, mpira ukienda kurudi nyuma kidogo ni majaliwa. Tayari amejiunga na timu hiyo ya AS Kigali nchini Rwanda kwa mkataba wa mwaka mmoja. Hiyo ndio habari yenyewe kidogo nilikuwekea pending, sasa hivi nakufafanulia, sio surprise tena. Niyonzima hatimaye yupo AS Kigali ya Rwanda, huko huko amerudi nyumbani. Habari nyingine ni kwamba tukiangalia kidogo michuano ya jana ya AFCON 2019, palikuwepo mechi kati ya Nigeria na South Africa baada ya timu ya Nigeria kuibuka kidedea kwa kufunga magoli 2-1. Nigeria wametinga hatua ya nusu fainali ya kombe la mataifa Afrika AFCON 2019, mashindano yanayoendelea huko nchini Misri. Habari nyingine nje kidogo ya Tanzania, Ulaya kidogo, ni kwamba klabu ya soka ya Inter Milan inatia saini ya mshambuliaji wa Manchester United Romelu Lukaku kwa mkopo wa miaka 2 wenye chaguo la kumnunua moja kwa moja kwa dau la euro milioni 70. Yeah. Habari nje kidogo ambayo kidogo hii imetikisa, kulikuwa kuna mechi ya kirafiki, lakini wewe utaniambia hii ni kirafiki au ni vita? Klabu ya Fiorentina ilikaribisha klabu ya Vardy Fasa Team, mechi ya kirafiki, lakini ilifunika magoli 21-0. Drop comment yako kwenye upande wa comment, I mean comment section. Usiache kulike, kusubscribe katika YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata info kali zinazokuwa zimehappen upande wa 255, nikimaanisha Tanzania. Thanks for listening.